When your apostle is praised of the good things he is doing outside there, the glory is not his. The glory is yours. Bwana asifiwe. Ukiona baba anatembea huko nje anasifiwa kwa vile amevaa vizuri, kwa vile anakaa na afya na nini na ako vizuri, you can be sure ya kwamba japokuwa kweli wanaona yeye, lakini ukweli ni kwamba huo utukufu sio wa nani? Wa huyo baba. Utukufu ni wa nani? Ni watoto wa nyumba yake ambao wamesimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. I was going through online and I met a certain reverend in a very unique suit. I don't know if you have seen that picture I posted. Yeah, and he's in a collar. And I checked on it. I don't know him. I don't know whether he really exists. I don't know his character, but I was touched. And vile niliona hiyo picha pap, machozi yakanitoka. Machozi kunitoka ilikuwa kwa sababu ya kwamba kuna mahali nimekuwa na pangu palikuwa pabaya zaidi. Kama Mungu hangeleta watu wa kusimama na mimi, I could not be admirable today. And I was tempted to imagine I can also be a blessing in the life of that man of God. Na kama ana kanisa akuja akae hapa afanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yes, he can come here na afanye kazi ya Mungu, Pastor Ann. Na tumlee vizuri na alee watu wa Mungu mpaka to the place when he can be healthy. Kwanza namtafuta, nikikutana naye hivi, jambo la kwanza lile ambalo nakusudia kufanya, number one ni full hemogram. Angaliwe kiafya tu, tuone afya yake iko namna gani, because to be sincere, afya yake imechapwa to the extreme. But full hemogram ina reveal labda kama kuna kitu kinakosekana kwa mwili wake kwa sababu ya chakula, labda kuna kitu kinakosekana kwa mwili wake labda kwa sababu ni ugonjwa manini na nini, so that tuanze kutembea na yeye kwa matibabu, kwa malisho, pia kwa mavazi. Bwana asifiwe. No, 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 no. When I looked at him, Pastor Seth, huyu mtu anakuwa jirani yako. Sijui kama umeona hiyo picha. Nikakutana naye na maleta hapa. Hivyo ndo watu wanatafutanga baraka. Let me tell us the truth, brethren. Kuna tu watu twa Mungu kama uto, tumejikunja huko msituni, tumejikunja huko kwa vibanda, tuko na kitu ambacho kinaweza kuponya ulimwengu. The only challenge is that they are not discovered. Thank God at least uko na kamera, watu wanaweza kukuona online. Uko na watu wako hapa wako na simu, ushirika wako watu wako na simu, wanaweza rekodi na nini? Na simu, wakashare, mtu akakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Watu walishtuka wakati wa anniversary nilipokuwa natoa hapo ushuhuda nikisema hawa watu wote wote wametoka online. Hakuna mtu tumeenda kuhubiri kwa church ya mtu tukakuja na mtu. Hawa watu wote wametoka online. Bwana asifiwe. Na Mungu analeta watu kadha wa kadha wanakuja katikati humo. Hivyo Mungu akishawasaidia na wao wanaona hapana, apostle wetu lazima avaeko kitu kizuri kutoka kwangu. Mama apostle lazima avaeko kitu. Mchungaji msaidizi wa apostle lazima akule kitu. Hivyo unapata maisha ya wachungaji wenu yanaanza kurembeka. Wakati maisha ya mchungaji inaanza kurembeka, hata yako pia yanarembeka. I tell you the truth. Huyo mchungaji nimeona online, ukienda wale watu wanalea, analea watu wagonjwa, analea watu wa madeni, analea watu wamepigwa na shida na dhiki za ulimwengu. Kwa nini? Hawajaelewa siri ya kwamba ukombozi wao wa ufanisi wao uko katika kwa kumshughulikia huyu baba yao wa kiroho. Mnavaa vizuri maana navaa vizuri. Bwana asifiwe. Mnaendesha magari maana mlihakikisha ninaendesha nini? Gari nzuri. Bwana asifiwe. No, it is going to work. When your pastor grow, pia wewe ufanyeje? Ugrow. If I grow and you don't grow, it simply means two things. Either you are not born again, you are here as a scarecrow, or that you are born again, but you are not honoring me, because I have to impart you positively. Na mimi growth yangu hakuna mtu naibia. Mkiona na gari hakuna mtu nimepora sadaka.
Kijana yangu Gabriel ako na magari ngapi? Tena za maana, chuma, ingine ina shidanga hapo. Umesikia nimeenda kummanipulate kusema Roho anasema achilia gari. Roho anasema acha. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. John Paul ndio na gari kingine ka ajabu. Pastor Felix ndio na gari, Abid ndio na machine. Nani huyo mwingine ako na machine? Akutoi na yeye kwenda huko. Pastor Kutoi ndio hiyo na machine pia. Bwana asifiwe. Wewe umeona nimeenda kuambia watu ati Roho wa Mungu anasema ninahubiri injili. Watu wa Mungu, tumekuwa mahali kule kunaitwaje? Mathare. Tumekuwa Mathare tukahubiri Yesu Kristo. Mchungaji akatoka kwa madhabahu akaenda nje na akarudi na kiatu sijawahi kutana nayo in life. Nashikanga pesa, lakini pesa nashikanga hazijawahi nielekeza kwa kiatu kama hiyo. Nitadunga Sunday utaiona. Moto. Moto. Akipaswa kutoa hiyo, hata ingekuwa initoshe singekubariki. Acha cha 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 cha. Ay, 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 watu wa Mungu. That was a shoe and a half. Mchungaji wa ADC, African Divine Church. Nikasema Mungu, mbona miguu yake ichuchuke? Mbona miguu yake ichomwe na jua wakati amevika miguu ya mtumishi wako viatu? Na kwa sababu ya hiki kitendo, miguu ya huduma huu itembee pasipo kuchomwa na jua, pasipo kuchomwa na mchanga. Umefunika miguu yangu, yako ifunikwe. Na sio vile tu umenifunika, vile umenifunika na zaidi ya vile umenifunika. Huyo mchungaji ako hivyo online, anaumia hivyo kwa sababu wenzake ama watoto anaolea wa kiroho wanamtumia vibaya. Anakesha kwa milima, anakesha kwa nyumba akiomba. At the end of the day mambo yanatendekea wapendwa, lakini na wao hawamtendekezei. You have to support your pastors. You have to pray for them. When you pray for them, you are praying for your children. I am telling you the truth, brethren. Wakati Mungu aliponiita katika huduma kama mchungaji, hapo ndipo nilifundishwa na mbingu zenyewe, nikajua ya kwamba adui wa mtu wa Mungu si shetani, ni pastor. Kwa hivyo kuna mapasta wanatoanga hata dhabihu, wanatoka wanaenda nazo Mombasa, wengine wanaenda nazo Kayole kutafuta mafuta ya kwamba huyu Apostle Wycliffe ahame kwa hii locality ama ashindwe. Wakati Mungu alinifungua macho nikasema, and so that they may know ya kwamba sikufungua hii kazi ya Mungu kwa sababu nilikuwa nimetafuta kazi nikakosa. In fact niliacha kazi zangu zote, Bwana asifiwe, na zilikuwa zinanilipa vizuri, so that they may know. Sio kwamba nilikuwa najua kuhubiri kuliko pastor wangu ndio nikaamua nifungue kanisa. So that they may know that I'm a servant of God. Wanataka waone magari ikitoka kutoka Rongai, itoke Uthiru, itoke Kiambu, zikikutanika hapa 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 hapa. Siwezi hama. Kuhamishwa na mtu hajaokoka, mtu hajakomaa kiroho. Kwa inapendanga hivyo. Hawajawahi jua raha ya kanisa lolote ni wakati linapigwa vita. Kanisa lolote ndio ligrow, lazima lipigwe vita. So hatupigangwi tuondoke, tunapigangwa tuimarike, tunapigangwa tukue more fertile, tunapigangwa to gain more focus.